Sasa leo tunakwenda kufanya usajili wa artist, Tanzanian artist, wasanii mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kabla hatujaendelea na usajili, kwanza tupate utambulisho kidogo wa wasanii, kwa maana ya kwamba msanii mmoja mmoja hapo utataja jina lako, utataja jina, kisha tutakusajili hapa, afu kikao chetu kitaendelea. Haya, hapo tuanze mwanzo hapo, unaitwa nani?
Naitwa Rayvanny Boy, Vivani langu jina, kinyago toka Mbeya.
Sasa hapa naona kuna tatizo. Hapa naona kuna tatizo. Unamwambia msanii taja jina lako tukuandike jina, anataja kwao. Eti una Mbeya, nimeuliza mkoa, unaitwa nani? Taja jina. Tena taja jina, unaanza naitwa. Haya, twende hapo. Haya, anayefuatia hapo unaitwa nani jina?
Thomas.
Angalia sasa hivi msanii likubwa, unamwambia taja jina lako, unataja jina la mtu hayupo. Unaitwa wewe ni Thomas, wewe ni Thomas. Thomas yuko, Thomas, simama Thomas. Angalia hakuna Thomas. Taja jina lako. It's what? Platnum. Haya, nimeandika Platnumz. Tuendelee jamani, tuendelee. Msanii anayefuata.
Alikiba, Alikiba, nombre nombre.
Nafikiri mmeona mfano mzuri, amempita msanii huyo aliyetoka, anakwambia tu, ametaja tu majina yake direct. Msanii amepita amekwambia hapo Alikiba, Alikiba, ametaja jina amepita. Kwa hiyo tufuate mfano huo, nafikiri tutakwenda kwa haraka zaidi. Tufuate mfano huo. Twende. Ehe. Atakayefuata basi ajitahidi kufuata mwongozo aliyetumia mwenzetu. Alikiba, haya, tuendelee hapo. Ehe. Hilo jina ulipewa na nani? Ulipewa na nani jina? Acha hilo jina umejipa kwa ukubwa, acha hilo jina lako ulilopewa na wazazi.
Kwa majina naitwa Batweli Roita Kinyunyu maarufu kwa jina la B2K.
Labda kwa kumalizia, yule Sugu, yule amepita akasema Sugu, Sugu. Sugu, rudie kidogo labda tuweke vizuri jina lako. Rudia, maana ulitaja majina mengi sana ukanichanganya. Jaribu kutaja jina moja ili mambo yakae vizuri hapo.
Mama, mama, mama.
Wasanii sasa naona tupo kwenye utani, naona tupo kwenye utani. Unakuja msanii mtu mzima, unataja jina lako unaniambia mama, mama kweli? Aya, nafikiri wasanii huyu kuja na watoto huku katika huku kuja na watoto amewaponza. Sasa nafikiri hatutaendelea na zoezi. Nendeni tu, hii inatia hasira. Nendeni.